Kwenye line tuko na Jabulanti. Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Bwana, niko poa mzee wangu, inakuwaje?
Bana, tuko poa, tuko vizuri sana. Kwanza hongera kwa kitu ambacho umeweza kutuletea sisi kama mashabiki wa Konde Gang bwana.
Asante sana mzee wangu.
Okay, tumeona ndo mara yako ya kwanza umeweza kushoot video ya msanii Harmonize. Je, labda tunataka tufahamu labda ilikuwa ni kwenye plani zenu au ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka wewe kuweza kushoot ile video?
Sio mara yangu ya kwanza kwanza. Mimi mbona sio mara yangu ya kwanza kushuti video ya Harmonize.
Aha. Mm.
Mbona ni before tena zamani nilishutiki nyimbo ile Gondo Circuit, nilishutiki mimi.
Mm.
Nilishuti tena video gani hapa katikati? Video nyingi, hata juzi ya Mama Samia si nini nimeshuti mimi.
Mm. Lakini hii
Nyimbo gani tena? Kuna Never Give Up ile remix ya Kiingereza nilishuti mimi.
okay.
Sema tu kwamba watu hawakuzingatia.
Mm.
Alafu zile ni nyimbo ambazo zilikuwa zikishatoka, au sio bwana? Kwa hiyo zimekuwa kama remix.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana attention yake imekuwa ndogo, lakini for this time hii ni nyimbo mpya na hii ndio video yake hiyo official.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana watu wanaanza kuzingatia na kuona kwamba mbona ajabu hivi na hivi, ushaona?
Mm.
Yeah, ndio hivyo.
Labda hebu tupe experience ya Bwana Konde akiwa location, anakuwa ni mtu wa aina gani?
Mimi Konde yani siwezi kwa sababu mimi Konde ni mtu ambaye nafanya kazi kwa muda mrefu.
Mm.
Namjua na tunajuana. Kwa hiyo sidhani kama labda mimi ananipa changamoto sijui ni hamna. Changamoto za kazi zipo, lakini sio kusema labda Konde mimi ananipa changamoto, no, kwa sababu mimi nina yani tuseme karibia video zake nyingi au tokea nilipoanza kufanya kazi mimi sasa na miaka 5.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo miaka 5 mpaka leo hii video zote ambazo anashoot, hata kama sishuti mimi lakini mimi nipo.
Mm.
Kwa hiyo ninaelewa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana inakuwa haiwezi kuwa labda tunasumbuana tukiwa location.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na zile shot ambazo tumeziona mule ndani, labda ni Jabu ndo ameweza kutoa ushauri, bwana, hapa tuweke shot hii, hapa tuweke shot hii, au pia yeye na Harmonize ameweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine?
Labda tu chingine niwaambie hii pia ni faida kwa watu wote ambao watakuwa wanasikiliza sasa hivi.
That's true.
Harmonize video zake zote anazozifanya, yaani zote unazoziona tokea ilipokuwa upande wa pili, yaani director ni yeye mwenyewe,
Mm. Mm. Mm.
yaani muongozaji wa video ni yeye mwenyewe.
Mm.
Hakuna video yoyote iliyoshutiwa na yani hakuna video yoyote ya Harmonize au ya Harmonize tuseme ambayo alishuti director sijui akatoa idea director aka plan labda scene ziweje.
Mm.
No, video zote unazoziona wewe ni yeye mwenyewe, ana create mwenyewe mpaka yeye anapanga shoti zake.
Mm. Mm.
Bwana japo nataka shoti zangu, kuna shoti hapa, anakuambia vitu vyote.
Mm.
Kwa hiyo wewe sasa ndio utajua jinsi gani ya kwenda kuvipata hivyo vitu, lakini yeye si mti nzima ya video yake kashakwambia nataka iwe hivi,
Okay.
ushanaelewa? Ndio maana hata utashangaa mwisho nimeweka directed by Konde.
Mm.
Unajua watu hawajui, unajua kuna elimu ndogo watu wanashindwa kuelewa, Hususan sisi wa Afrika hatujuagi maana ya director, hatujuagi maana ya cameraman.
Kabisa. Mm. Kabisa. Hem, tujuze hiyo Jabulanti.
Director ni muongozaji, yaani director hajui hata kushika kamera, huyo ndo director,
Mm. Mm. Okay. Mm.
sawa?
Yeah.
Ndio maana mimi binafsi yani labda unajua mtu kujiita labda directed by mtu fulani, directed by mtu fulani, au sio bwana, muongozaji yani labda tu mwingine kwa sababu anaona labda jina lake linakaa ukiweka directed by mtu fulani.
Mm. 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 Mm.
Mimi kwangu sijaona kama inakaa, ndio maana nimeweka Jabulanti short, kwa sababu mimi sio director.
Okay. Mm.
Yani lazima watu wajue kutofautisha director na mtu ambaye anashoot na kuedit na kufanya vitu vingine. Director ni muongozaji, right?
Yeah. Kwa hiyo kumbe hao
Hata Justin Campus yule, Justin Campus unayemuona yule pale, yule mbona anafanya yeye anashoot anafanya nini, lakini mtu mwingine ndo anaenda kufanya kala, anaenda kufanya vitu vingine, anashoot tu.
mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni elimu ambayo watu hawajuagi kutofautisha director na nani.
Okay. Kwa hiyo kumbe hao ni watu wawili ambao tofauti na lakini pia wanategemeana kwenye masuala mazima ya kikazi.
Sure. Yeah. Yes.
Mm.
Director ni mwongozaji. Yaani director ni yule mtu ambaye anakuwa katika eneo la tukio na kuongoza kwamba bwana nataka labda movie yangu au video yangu kuna story hapa, na usio bwana hii shot nataka ionekane kwa mfumo huu, kwa sababu yeye ndo mwenye story, yeye ndo anaelewa.
Mm. Mm.
Yaani yeye mpaka anaandika story, picha yake kashaona kichwani kwake kwamba picha ikiwa hivi inakuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe mtu ambaye Unashoot, kinachofanyika ni kurekebisha tu, kuboresha kile kitu ambacho yeye alikiona kwa maono.
Mm. Okay.
Sasa wewe unamuonyesha live.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe sasa kurekebisha, au kama iko sawa inabidi ufanye hivyo, au kama hakuna marekebisho lazima umwambie hii sasa kwa ulivyotaka wewe inabidi tuifanye hivi ili iwe nzuri zaidi.
Mm. Mm.
Unanielewa si hapo?
Hapo nakupata. Labda ishawahi kutokea siku labda mpo location pamoja na Hamo, labda akakushauri kitu, yeye anataka shoti hii ipigwe hivi, na wewe pia ukaona kwamba hapana, hii inatakiwa ipige hivi. Hiyo ishawahi kutokea?
Of course mara kibao.
Mm. Na huwa unazikabili vipi hizo changamoto?
Ndo maana nikasema kila kazi ina changamoto zake. Yaani tukija kwenye kazi, yani kazi yoyote ina changamoto zake.
Mm. Mm.
Na hususan kama hivyo, kwa sababu mimi nimeshakwambia, yani Konde video zake yeye ndo anajua.
Mm.
Yaani yeye video zake yeye anajua, yani kichwa chake kashaona video yangu, kwa sababu yeye unajua script ya nyimbo always anaijuaga yule mtu aliyoimba nyimbo.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Ila tu watu wanakuwaga tu hawanaga uelewa. Kwa hiyo ukishafanya kazi, ukishakuwa machua sasa, ukishajielewa vizuri, utakuwa una direct video zako mwenyewe.
Mm. Okay.
Sawa, ni kitu kizuri sana. Yaani umpi mtu kazi kubwa kwa sababu wewe tayari simu nzima ya nyimbo yako, idea ya video unayo.
Mm.
Unapompelekea mtu ambaye anashoot, ambaye ni director, anakuwa tu anafuata wewe unachokihitaji.
Mm.
Inakuwa ni simple.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yeye tunachofanyaga sometimes yeye sikashaona hivyo, nataka ajabu iwe hivi.
Okay. Mm.
Sasa mimi namwambia no, sasa hii shot wewe unataka hivyo, lakini inabidi tuifanye hivi, yani tupige hivi ili mradi ionekane hivyo.
Mm. Mm.
Ushanielewa sio?
Nakuelewa mzee wangu.
Ndio ipo hivyo yani.
Vipi na kuhusiana na wasanii wake ambao ana management, huwa pia anasimamia kazi zao kama anavyosimamia za kwake?
Of course lazima asimamie 100%.
Okay.
Lakini kinachofanyika anampa mtu huru wa kuweza yaani kufanya anachokihitaji.
Mm. Mm.
Ila yeye anakuwa tu ni mtu wa nyuma kutoa ushauri. Bwana, kwa nyimbo hii ukitaka ukifanya hivi, ukifanya hivi itakuwa zaidi, itakuwa bora. Kwa hiyo sasa ni kazi kwako ukubali ushauri uliopewa au ukatae ushauri uliopewa.
Mm.
Ndio hivyo inavyokuwa.
Sawa sawa. Je, unapomtazama Harmonize mbali na kuimba muziki kwenye masuala mazima ya udirector, labda angehamia huko angekuwa ni mtu wa aina gani?
Of course ana uelewa mkubwa sana.
Okay.
Na mimi ninaamini unapofanya kazi kwa muda mrefu unakuwa una uweledi.
Mm.
Yaani kila siku unazidi kufanya kazi na unazidi kukua kwenye kazi yako.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo mimi nadhani labda kutokana na changamoto ambazo kakutana nazo kwenye kazi yake mpaka pale alipofika, kakutana na vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo ile nadhani pia imemjenga kuwa vile alivyo.
Mm. Okay.
Ushaona? Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani hata kama baadaye akiacha muziki akisema afanye swala zima la kudirect labda nyimbo za watu, sio kushoot, yani kudirect.
Mm.
Sawa, hapo tunadhani tumeshaelewana, kudirect na kushoot ni vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Yaani awe mtu awe director au sio? Kwa mfano pia naweza nikatoa mfano mdogo. Umeona kama Godfather.
Mm. Mm.
Godfather alikuwa shoot, yani hajui hata kushoot, hajui hata kufanya chochote kuhusu. Yaani ni mwana tu.
Yeah.
Alitafutaga tu brand yake hiyo Godfather, au sio bwana?
Yeah.
Yeye akishapata nyimbo yako kama hivyo, anaita kampuni au watu ambao yeye anawaamini wanajua kushoot, bwana njoo.
Mm. Mm.
Na kuna nyimbo hii nataka ushoot, story yake, anamuita mtu wa story, anachora story, anashoot, mwisho wa siku anaweka logo yake pale.
Mm.
Sasa watu wengi wanajua Godfather ndo anashoot, lakini sio Godfather anashoot.
Okay. Kumbe ni watu wengine wanafanya kazi.
Sio hapo ni watu wengine kabisa tofauti, sio yeye. Yaani yeye hata ukimuuliza kamera anashoot vipi hata hajui.
Sawa sawa. Bwana, kichupa ni kikali sana mzee wangu. Je, kimeweza kugharimu kiasi gani kile kichupa?
Kugharimu, unazungumzia pesa au unazungumzia muda?
Tunazungumzia masuala ya pesa.
Pesa, kwa sababu umeona kwa kila kule kuna shot nyingi.
Mm. Mm. Short nimeona nyingi sana.
Hata kama mtu tulimkuta yuko kwenye kazi zake, anakaa anafanya kazi zake, tambua hatuwezi mtu kumshoot tu hivi hivi, tunaacha kazi zake, lazima tutampa hela.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Bwana bwana tunaomba bwana, tuna kazi yetu tunafanya 1 2 3 4 5.
Mm.
Kwa hiyo lazima mtu umpe hata hela fulani ya soda. Kwa hiyo mimi sijakaa na kukalkulate labda hizo vitu vyote yani viligharimu shilingi ngapi, kwa sababu mimi ile video tulianza kushuti matukio ndio tukaja tukashuti hizo nani za hizo shot za kuimba.
Okay. Mm. Yeah.
Ambazo zinaitwa stunt hizo na nini, red profile.
Mm.
Tulianza, ndio maana video imechukua muda mrefu. Tumeshoot siku 6.
Siku 6.
Siku 6 tumeshoot, kwa sababu tulianza kushoot hayo matukio, na hayo matukio unayoona tunayafuata mbali.
Mm.
Mengine unafuata Gongo la Mboto huko watu wanajenga, unaenda huko. Si nyingine unapata wapi, si Mwananyamala huko ndani ndani, si yani hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza siku kwa hizo siku fulani, tunaweza tukapata leo tumepata shot kadhaa katika video yetu, tunataka shot ngapi hapo. Kesho tena tunaenda sehemu fulani tuna shoot si na nini, okay, sasa tumeshamaliza hichi.
Mm. Mm.
Kesho si tumshushe Dude, tumshuti Dude.
Mm.
Kesho tumshuti nani? Kesho kutwa si tumfanye hivi. Haya, sasa bwana leo tunashuti profile. Bwana Konde njoo sehemu gani tunashuti?
Mm.
Yani kwa hiyo ndio maana. Kwa hiyo ukizungumzia pia gharama, wewe umeona mule ndani kuna madansa, kuna wale wakina mama wamevaa, wamelipwa.
Mm. Mm. Mm.
Yoyote unamwona kama kaonekana kwenye video kalipwa.
Okay. Kwa haraka haraka hivi unaweza ukakadilia kwamba ni kiasi gani?
Hamna mtu ambaye kukadiria sitaweza kwa sababu sijapiga mahesabu.
Eh.
Yaani mimi sitaki kuwa muongo.
Okay. Like,
Ehe, kwa hiyo sitakuwa muongo. Ila gharama imetumika kwa sababu nakwambia kila kitu unachokiona mule ndani kimelipiwa. Kila mtu unayemuona mule ndani kalipa, mpaka nguo za kuvaa kaveshwa, zimeshonwa zile nguo.
sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo ni gharama.
Hivi ni shot gani ambayo iliweza kukupa tabu sana kwenye ile video?
Ni ile shot ya watu wengi ya mtaani.
Mm.
Ile nilikuwa ilinipa shida, lakini tumemaliza fresh. So unajua tena mtaani, yani unachokitaka wewe picha yako unataka iwe hivi, maana kuna mtu mwingine anatembea, anaiba, anafanya nini, kwa hiyo anaharibu simu nzima ya picha yako ambayo wewe unahitaji.
Mm. Okay.
Umeona, hizo ndio changamoto, na ile ilikuwa si ngumu.
Sawa sawa.
Sababu tulishuti mtaani kwa Mabibo, ni noma sana.
Okay. Mm. Labda video imeweza kutumia maeneo gani na maeneo gani, labda Mabibo, wapi na wapi, labda unaweza kutujuza?
Mabibo actually ni hapa hapa.
Mm.
Yaani tunazungumzia hapa Tanzania au hapa hapa pia Dar es Salaam, lakini pia vitongoji tumeshuti Mwananyamala, tumeshuti si Mbezi huko, tumeshuti wapi Buguruni, wapi, yani sehemu nyingi tumeshuti.
Mm. Ni maeneo gani na maeneo gani? Mm. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Bwana Jabulanti, na nakupa pongezi kwa kitu ambacho umekifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa na kimeenda viral, watu wengi wameweza kufahamu.
Umeona?
Kumbe mbali na hii, kumbe kuna nyingine ambazo uliweza kuzifanya, leo umeweza kutujuza. Mimi nashukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Haina mambo, nashukuru sana bro.
Big up sana.